Taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, awali ilikuwa nimekuahidi kwamba nitazungumza naye msanii, mwanamuziki, mshindi wa tuzo mbalimbali za burudani hapa nchini, Bi Amani, na yuko hapa studioni.
Mambo.
Fiti.
Ah.
Sasa moja kwa moja, je, safari yako ya muziki ilianza vipi?
Aha. Mm. Ilianza nikiwa katika shule ya upili.
Naam.
Nilikuwa na marafiki zangu, tulikuwa napenda kuimba sana sana sana, lakini wakati nilipomaliza ile hamu haikuisha, basi nikasema wacha nijaribu mziki.
Naam. Na umeimba na wanamuziki maarufu kutoka humu nchini Tanzania hadi mataifa ya kigeni ikiwemo R.
Yes. Mm.
Kelly. Unajua ni nafasi ambazo si kila mtu yazipata.
Ehe.
Je, wewe ulizipata vipi na imebadilisha vipi muziki wako?
Eh. Yani namshukuru Mungu. Unajua nilikuwa namwaminia Mungu, nasema yani natamani sana nifanye yani collaboration na msanii ambaye anajulikana kimataifa.
Naam.
Na ikatendeka. So first ni Mungu, pili pia bidii. Kizuri chajiuza.
Bila shaka.
Kiwa na mziki mzuri basi ndio hivyo. Mambo yanakuwa yanaenda shwari.
Naam, swala la muziki wako unaandika mwenyewe ama uko na mtunzi anakutungia nyimbo zako na kuandikia?
Sana sana huandika mimi mwenyewe, lakini pia napenda kushirikiana na wasanii wengine ambao najua wana ile upaji wa kuandika nyimbo nzuri sana. Kwa hivyo pia nashirikiana na wasanii wengine.
Kwa hivyo muziki kwako wewe ni kazi ama ni burudani?
Mimi ni kazi, ni burudani. Yani napenda mziki na yani nashukuru Mungu ni kwamba nimebarikiwa kwamba naweza fanya kitu ambacho napenda sana na ndio kazi yangu.
Kuna baadhi ya wazazi wanaotizama kwa sasa na pengine wana hofu watoto wao wakiwaambia mimi nataka niwe mwanamuziki, sema haina pesa utapotea.
Mm. Ah.
Umeketi katika sekta hii ya kimuziki kwa miaka, umeunda pesa.
Mm.
Je, maoni yako, mawaidha yao kwao ni yapi?
Mm-hmm. Mimi nitasema hivi, yani mziki ni kitu ambacho ukifanya kwa makini na utie bidii, basi returns zinarudi, pesa zitarudi.
Naam. Naam. Naam.
Ni kama kitu kingine, kama wewe mtu akisema hapana, usiwe newscaster, hamna pesa humo ndani nini nini, inategemea bidii yako, dedication yako na passion yako.
Naam. Aha.
Kwa nini uwe daktari kama passion yako iko kwenye mziki?
Ulikuwa unaambia ndoto yako imejiri leo. Ni ndoto ipi?
Yani pale producer yangu yuko atasema basi ndoto yake moja. Yani tangu nianze mziki nilikuwa nasema yani Kenya tutafika wapi mahali ambapo yani wasanii watakuwa kwenye prime time news. Kwa hivyo yeah, imetokea katika KTN leo.
Naam. Na imetokea katika KTN leo Jumamosi. Na bila shaka ni kuonyesha kwamba tumepiga hatua na kukua katika sekta ya utangazaji.
Aha.
Kibao chako kipya kinahusu nini na kwa nini ukaamua kushirikiana na Weasel badala pengine wanamuziki wengine?
Exactly. Mm.
Yeah.
Radio na Weasel ni wasanii ambao wana melody tamu sana. Yani mimi nimekuwa fan wao kwa muda mrefu sana.
Naam.
Kisha kila wakati nasikia nyimbo zao niko ai, hizi melody wanatoa wapi? Ndio nikaamua nishirikiane nao nione basi muziki wetu utakuwa vipi.
Aha. Je, una mchumba?
Eh. I'm waiting on God. As I weigh the options.
Naam.
Yani naangalia ehe, huyu yuko vipi, huyu yuko vipi.
Aha.
Pole pole, si mapenzi ya haraka haraka.
Pole pole bado katika harakati.
Ah, hamna za haraka haraka.
Naam, je, mawaidha yako kwa wasichana wadogo ambao pengine katika uhusiano wa kimapenzi au katika sekta ya muziki na wanapotea?
Mm.
Unajua changamoto ni nyingi, kudanganywa hapa na pale.
Mm. Yes.
Je, vipi wewe umeweza kujitunza na kuwa mfano mzuri kwa jamii hadi kufikia sasa?
Yeah. Itabidi ujiheshimu. Yani jiheshimu, tafadhali jiheshimu. Of course katika industry yetu kuna vitu vingi vinavyotokea.
Naam.
Watu wanakuwekelea mambo, wanasema huyu yuko hivi, lakini hawana evidence. Kwa hivyo jiheshimu. Mtu ambaye anakupenda ataona the living proof ya kwamba huyu msichana yuko straight. Kwa hivyo jiheshimu.
Naam. Pengine unaweza kutuimbia kidogo kidogo tu nyimbo yako mpya Kakora, sala ambao pengine hawajaisikia waweze kuisikia.
Yeah. Aya basi.
Naam, kamera ni ya 4.
Okay.
Naam.
I would do anything, everything, I would do anything for you. Juu wewe ni kiboko changu, kiboko changu, wewe ni kiboko changu. Yani kiboko changu ni mtu ambaye yani uko tayari kufunga ndoa naye.
Aha.
Sio mtu tu ovyo ovyo hivi hivi aja. He's not proved himself. Hapana.
Prove himself, atakaje afanyeje? Pengine kuna aspiring pale nje. Anajipanga, je, aje vipi ndio aweze kuvutia wewe, aje vipi?
Amche Mungu, awe na vision na pia awe mtu ambaye yani mtu ako na spirit mzuri, mtu positive, mtu ambaye amechangamka.
Naam. Naam. Naam, mtazamaji, basi si maneno yangu, maneno yake Amani. Kama basi ulikuwa una ndoto pengine za kuweza kumchumbia, je, umefika kiwango kile unachohitaji? Na wale wasichana ama vijana ambao wanataka kuingia katika sekta ya muziki kule nyumbani, basi mmemsikia, kazi ni kazi, hakuna mchezo, lazima ujiheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Basi ni baadhi tu ya mama ambao kila siku ya Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunakuletea katika taarifa zetu za KTN leo, lakini usiende mbali, narudi na taarifa za sport, lakini kwanza tupate kibwagizo.